Basi episode nambari 7 iliisha, Lady Chuni anamkata yule captain kutoka Iceland ya Ganghwa. Kwa hiyo Nokdu akawa anashangaa kwamba he, kumbe hata Lady Chuni alikuwa na mpango huo huo. Mimi nafikiri kwamba nitafika hatua mimi nitafukuzwa humu. Kwa akaamua sasa achukue chance yake kuuliza. Anamuuliza, madam, kwani wewe ndio bosi ambaye unawatumaga hawa maasasi kufanya kazi za design hii? Lakini Lady Chuni ni swali akalikimbia. Anaambia hayo mambo mtu tutaongea baadaye, lakini sasa hivi tuna run out of time. Naomba uende katika ile shughuli alafu kakutane na Sok ambaye ndo anayeongoza wale maassassin, kisha mwambie kwamba hatuna muda tena wa kupoteza. Jambo hili limeshapangalanyika na wawatoe watu wote mapema sana. Kwa hiyo Nokdu akaamua tu atie amri, kisha achukue farasi wake afu aende kuambia wale wengine kwamba waweze kuondoka. Lakini hata muda huo katika shughuli kule pia palikuwa pameshachafukwa, kwa sababu wale masoja wakaanza kunotice kwamba kuna kitu ambacho kipo tofauti kabisa na namna ambavyo sherehe zipo. Wanaambiana hivi, kwenye sherehe kunabidi kuwe kuna watu wanapati, alafu kuna muziki, kuna kelele, kuna maana kama hapo kimya sana, kuna kitu hapa kipo sawa. Mara mmoja wale wadada wote ana save mmoja wale wakuu akaishia tu kugongana na mmoja wao. Sasa walipogongana hivi panga likamwanguka. Ndio wale wazee wengine kuhisi kwamba hawa sio watu wa kusave wa kawaida, kuna namna hawa wanaweza kuwa na mpango wa kutua. Kwa hiyo vita ikaanza pale kupigana mapanga balaa. Sok akawapa amri kwamba ni lazima wamkatekate kila mtu aliyewaona sura zake ili wasije kuwa recognize another time. Sasa watu waenda kupigana pale, ndio Nokdu akafika. Anamuuliza, huyu mko kufanya nini huku? Anaambia bwana, Lady Chuni kanituma nije niwaambie kwamba ili jambo mliache, mambo yameshakuwa sio. Akasema da, na sisi tushahisi hilo jambo. Kwa hiyo sasa hivi mnenda sehemu ambako ni salama, maana mambo yashakuwa mengi, afu tutakujia baada ya hapo. Basi walipotoka pale ikabidi tu warejee zao kijijini kule kukutana na Lady Chuni. Sasa walipokuwa pale, Sok pamoja na Lady Kim wakaongea na Lady Chuni. Sok akamwambia bana, pale mambo tumeshamaliza, tumejitahidi kuwaua wote na tumewaua kwa namna ambayo mtu hatohisi kwamba walikatwa na mapanga ama ni vipi. Basi mara akawashukuru sana kuambia kwamba hongereni sana, mmefanya kazi nzuri sana. Lakini juu ya hapo Sok akasema kwamba Lady Kim alitusaidia sana, yani kwa upande mkubwa alitoa msaada mkubwa sana. Kwa hiyo naye ni mmoja kati ya watu ambao inabidi tuwashukuru sana. Kwa hiyo Lady Chun kama namna ya kumshukuru akaamua sasa atimize ahadi yake ya kumweka kama moja ya wale maaskari wapya katika kikundi hicho. Kwa hiyo Lady Kim akashukuru sana kwa nafasi hiyo. Lakini hawajui kwamba nia yake ni kuwachunguza tu na sio kitu kingine. Basi usiku huo ukapita. Ilipofika asubuhi, Aengdu akaweko na Yulmo. Kumbe bana, deal ambalo alikuwa amelimake ni kwamba Aengdu atakuwa ni mtu ambaye ana spy kati ya Nokdu pamoja na Dongjo, alafu hizo taarifa anazileta kwa Yulmo. Sasa wako pale, amempa chakula kama kawaida yake, maana anajua kabisa kwamba binti yeye na chakula hawezi kuwa separate kama mchaga na hela. Anamwambia, sasa leo unajua nini Yulmo, hata siwezi kukupa taarifa zozote juu ya Nokdu na Dongjo. Anamuuliza kwa nini? Sema kwa sababu jana Nokdu hakuja kabisa nyumbani, yani hakulala kabisa pale. Basi ni sawa. Lakini mbona kama mwenyewe una usingizi usingizi even though unasema kwamba Nokdu hakurejea jana, kwa nini hukulala? Anaambia yani hata nilishindwa kulala. Yani Dongjo alikuwa anatembea tembea kila muda, hata kulala hata kidogo jana usiku nilikuwa nashindwa kuamka amka tu. Mara akatoka nje. Alipotoka nje akanaongea maneno haya. Kwa atakurudi nyumbani leo, si ndio? Kwa leo nyumbani, si ndio? Harudi nyumbani afuatana niambie. Kwa nikashindwa kabisa kulala. Ndio Yulmo akaanza kuwaza kwamba okay, kwa binti kuna namna inawezekana kwamba Nokdu anampenda, kwamba sawa alisema kwamba ita muda naye, lakini kwa nini akasirike eti mtu tu kutokuja nyumbani? Kutoka kuna jambo linaendelea hapa. Kwa hata chakula chake kashindwa tena kuendelea kukila. Sasa wakati wanazidi kuongea huko, Nokdu yeye akawa anapewa sasa lecture ama kupewa maelekezo mapya namna ambavyo mambo yanaenda katika organization hiyo na sehemu ambazo wao labda wanakutana na vitu ambavyo wanaviongea na kuvifanya katika sehemu hiyo. Maelekezo yalikuwa mengi sana mpaka ilipofika muda wa jioni kabisa ili ya kuelekea usiku hivi. Sasa ilipofika muda huo, mara wale watu wakaanza kuzima tena taa kama kawaida yao. Na taa zikishazimwa inasemekana kwamba shaman anakuwa anafukuza spirit za wanawake wajane ambao walifariki, alafu walifariki kwa kinyongo. Kwa hiyo muda huo inabidi kila mtu aingie ndani kwake. Lakini Nokdu ashagundua kwamba waga ni uongo. Kuna wakati kuna kikao fulani cha muhimu sana ambacho ni cha siri kinafanyika, na hivyo waga hawataki kabisa hawa wanawake wajue. Kwa hiyo ilipofika huo muda watu wanazima taa, Toko akamwambia kwamba bana, tutaonana kesho. Sasa hivi shaman anataka apite, kwa hiyo inabidi uelekee naye kwako pia uweze kupumzika. Ambia basi sawa, hamna shida, tutaonana kesho. Sok pamoja na yule mtu aliyekuwa naye akaondoka kuelekea katika kikao hicho. Lakini Nokdu naye akaamua kisiri siri aanze kufuatia kwamba mambo yanaendaje. Sasa muda huo naye Yulmo alikuwa na jambo lake ambalo kuliona mbele. Huku katika kikao minister yao alikuwepo na watu wake. Walikuwa wanamfanya mpango ambao sasa hivi wanataka mtoto wa mfalme anaitwa Prince Yeongchang aweze kuingia katika madaraka. Na hivi vikao Huwa vinafanyika kisirisiri bila hata mfalme kujua. Cha kwanza kabisa, katika kijiji hichi hairuhusiwi mwanaume kuwepo. Kwa hiyo hata wao kuwepo hapa ni moja kati ya vitu ambavyo wanavikiuka kama sheria. Lakini namba mbili, wanajua kabisa katika sehemu zote hapo Joseon mfalme hawezi kususpect kwamba wako hapa. Na huu mpango hadi Lady Choni naye anajua, pamoja na wale maaskari ambao wako chini ya Lady Choni kama maandaka hapa. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana, maana kuna figa moja hivi ambayo ilikuwa haieleweki eleweki ikaja pia katika kijiji hicho. Na muda huo pia Nokdu naye akawa ametoka huku na kule kwenda kutafiti kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Lakini kwanza akaamua kwanza afike nyumbani. Kule akamkuta Yulmu alikuwa kumbe ameenda kuongea na Dongjo. Shida yake ni nini? Shida yake kwamba kumpa tu ukweli wake kwamba bana, mimi sijafurahia kabisa hii tabia ya wewe. Kila siku tunakwambia kwamba uwe mbali na Nokdu, lakini wewe hutaki kuelewa. Sasa wakati anatoka Nokdu naye alikuwa amemuona. Kwa akahisi kabisa kwamba kuna kitu lazima kilikuwa kimeendelea. Kisha alipotoka hapo akaenda katika kile kikao kule, kumbe na yeye anaamua kuja kuwa mfalme. Yeye, ladies and gentlemen, ni mtoto wa mfalme pia. Yaani haya masuala ya Yulmo ni bereshi tu kwa vitu vyake ambavyo anavitafuta, lakini yeye anaitwa Prince Neongchang na mpango wake ni kuhakikisha kwamba naye anakuja kuwa mfalme. Sasa tu kuna njama ambayo wazee wamepanga pembeni ya Minister Ho, lakini ndio hivyo akatokea katika kikao hichi na Minister Ho kana shangaa kweli. Jamaa kafika pale anaambia bana, mimi ndio nije kuwa mfalme. Sasa Minister Ho akawa anajaribu kupinga pinga, unajua masuala kwa mfalme nani sijui nini, anambia usijali. Kwanza huyo Yongchang nishamkatakata. Akatoa ile vazi lake pale. Wazee wakaanza kupanic balaa. Na yule ambaye alikuwa anaenda against na yeye akahakikisha kumkata na upanga hapo hapo. Kisha juu hapo akamchukua yule askari wake anaitwa Park Dan Ho, akaleta na askari wengine wakawekea panga wale wazee, kuwalazimisha kwamba ni lazima waweze kuwa katika upande wake kwenye kutafuta ufalme. Sasa minister akamwambia bana, hii unaniletea hii ni threat ama ni nini? Yule mwana anambia hapana, hii sio threat, hii ni kukwambia tu, yani nikiamua kufanyia threat ni bado. Sasa muda wote Nokdu alikuwa amekaa pembeni anajaribu kuchungulia katika kisehemu chake kile ambacho huwa anachungulia siku zote, lakini akaona kama vile hapati clear picture kile ambacho kinaendelea, kwa akaamua asogee ndani zaidi. Sasa wakati yupo mule ndani akasikia mara kama kuna mtu anakuja hivi, kwa akaamua atoke nje kuchungulia kwamba ni nani. Ili kufika tu hivi akawa ni mtu ambaye hamuelewi na lakini kimsingi huyu ndiye mfalme wa Joseon. Ila hili jambo alijui. Sasa sababu na yeye alikuwa na mambo yake ya kutafuta, alafu anataka ayajue, ikabidi aanze kumzuia jamaa kwamba bana, hii sehemu haikubaliki kabisa kwa mwanaume kuingia. Mfalme akalazimisha kweli kwamba ni lazima aingie humo ndani aweze kuona kile ambacho kinaendelea. Sasa ule mtafaruku, wale maaskari ambao wako chini ya Lady Chuni wakausikia kutoka hivi nje, wajifanya kama vile hawamjui jamaa, wanaambia he, tukusaidiaje? Anaambia kama unakuja kuangalia huko kuna nini ndani. Wakamruhusu, akamwambia bana, hii ni sehemu ambako sisi wakati tunasali tu. Kuingia hivi ndani kweli walikuwa watu wanasali. Yaani watu wamekaa kama vile kweli walikuwa wanafanya sala humo ndani. Kwa hiyo mfalme akakuta kwamba hamna chochote kile ambacho kipo very suspicious. Kwa hiyo akaamua aondoke tu, akahana namna ya kufanya. Hasa kwa sababu yale ambayo kwa yametokea katika sehemu hiyo, na this time kwamba mfalme ameshagundua kwamba sehemu yao iko wapi, Lady Chuni akaamua kuwaoda wale ma assassins waweze kurelocate. Yaani watoke katika sehemu hiyo afu waelekee katika capital kule Hanyang. Kwamba huko watatafuta sana sehemu nyingine nzuri zaidi ya kuweza kukaa na kukutana. Maana hapa wakiendelea tu kukaa, ipo siku ambako mfalme atafika hapa na atashindwa kabisa kujizuia. Lakini pia ikambidi aende kwenda kumwambia Minister Ho kwamba sasa hivi tumebadilisha location yetu. Kwa hiyo akamwambia kwamba Lady Kim atakuwa ni mtu ambaye atamsindikiza huko kwa Minister Ho kwa ajili ya kumpa hizo taarifa. Sasa mfalme naye aliona kwamba watu wanamtania, akamchukua jamaa yule Vice Curator ambaye mara nyingi yuko very obsessed na Nokdu ama Lady Kim, akamchukua moja kwa moja mpaka katika palace. Walipofika pale, watu wake wamemweka pale chini. Mfalme akaamua amuulize kwamba bana, mimi nataka unieleze kila kitu cha kuhusu hicho kijiji cha wajane pamoja na hiyo nyumba ya Magisai. Yaani uelezee kila kitu ambacho nakijua kuhusu hiyo sehemu. Sasa unajua kwamba sheria kwa siku zote ni kwamba mfalme akiongea, hata kama akikuomba, hiyo ni amri. Na ukishindwa kutekeleza, that means kwamba hicho ni kifo. Kwa jamaa akawa na uoga kweli kweli. Ikabidi pale aanze kutoa kile ambacho anakijua kuhusu sehemu hiyo. Unajua naye mara akaanza kuona kama vile muda wake unaenda sana na hajatekeleza ile ambayo alikuwa analitaka. Kwa hiyo akaamua siku amekasirika tu, apai vitu vyake, anaondoka ajili ya kuelekea zake Hanyang ambako huko pia mfalme yupo. Lakini hili jambo hakuna mtu ambaye analijua. Nokdu akajaribu sana kumzuia kwamba bana usiende, we baki hapa. Mimi natamani kuwa na wewe, lakini wapi? Dongjo alikuwa haelewi. Hata Yulmo naye alipokuja kumwambia ndio kabisa hata ilikuwa haisaidii. Yeye alikuwa bado anataka vile vile kuondoka zake kuelekea Hanyang kutimiza mambo yake. Na lengo lake tunalijua kabisa mpaka sasa hivi kwamba anataka akamuue mfalme. Sasa kutoka hapo ikawa ni ile safari ya Lady Chun pamoja na Lady Kim kuelekea kule kwa Minister Heo kumwambia habari za kurelocate. Sasa walipokuwa kule, Minister Heo akaanza kumpa warning Lady Chun kuhusu namna ambavyo Yulmo ni mtu ambaye waga ana tamaa sana. Kwa hiyo kama amefika hatua kama anataka cheo cha ufalme, muwe makini kwa sababu yuko tayari kumuua mtu yoyote yule ili aweze kupata hicho cheo ambacho anakitaka. Lakini juu ya hapo akaamua kutoa oda kwa watu wake kwamba wamalize Yulmo ili tatizo hili liweze kuondoka. Lakini wakati wao wako pale na kufanya kikao na kuongea hayo mambo, kumbe Yulmo alikuwa ashafikiria hayo mambo mapema sana. Yuko steps karibu 100 mbele ya wao. Akaamua kuagiza wauni wake ambao walikuwa wamewalipa kisha waende kuchoma kile kijiji cha wanawake. Maana najua kabisa kwamba watu ambao wanamfanyia kazi huyu Minister Heo kama kiamua kunigeuka wapo katika kijiji hichi. Kwa hiyo kijiji kile kilishia kuwa tu kama tochi hivi ya moto. Ilikuwa nyumba zote zinaunguzwa na mtoto ambaye alikuwa anaonekana pale alikuwa anapigwa zake upanga. Sasa muda huo ndio ulikuwa muda ambao Dongjo alikuwa anasafiri kuelekea zake Hanyang. Wakati katika kilima anashangaa, kesi kijiji kile cha wajane mbona kama kinawaka? Kwa akaamua safari yake naye ishie hapo hapo, arudi kwenda kuona kwamba nini ambacho kinaendelea. Sasa amefika pale haelewi kwamba nini hasa ambacho kinaendelea hapa. Ikabidi amshike lady mmoja anaitwa Kang. Kwamba bana Lady Kang, ni nini shida? Kwani nini kinaendelea hapa? Lady Kang mmoja anambia bana mimi sielewi kinachoendelea. Labda mtu wote tukatafute. Sasa ile wanataka kutoka tu hivi, mtu mmoja akamshika Dongjo akaa anamkaba. Sasa yule mmoja anaendelea kufurahia kile ambacho kinatokea, akaona mtu ambaye anakabwa ni mwanamama ambaye anampenda. Kwa hiyo ikabidi awai pale chap chap kuhakikisha kwamba huyu mtu anamwachia huyu mwanamama. Lakini muda huo pia kumbe Nokdu naye ndo alikuwa anarejea katika kijiji hicho na akuta yale machafuko, naye pia akamwona Dongjo anakabwa. Kwa hiyo ile moja kuachia na yule jamaa akaanguka katika mikono ya Nokdu huku akiwa kabisa hajielewi tayari. Lakini baada ya mzozano kati ya Yulmo na Nokdu, basi Nokdu akaamua amwachie tu Dongjo. Kwa hiyo Yulmo akamchukua na kumpeleka sehemu ya usalama ili aweze kumhudumia. Wakati muda huo mauaji yanaendelea katika kile kijiji kule ambako alikuwa ameagiza wale watu. Kwa hiyo siku ya pili ilipofika, wale ambao walikuwa wamesurvive, Lady Chuni akawapa oda kwamba watoke katika kijiji hicho alafu waelekee katika mji kule waweze basi kuwa salama. Lakini akaomba radhi sana kwamba mnisamee kwa kuwa nimeshindwa kuwa kiongozi bora na kuwapa sehemu ambako mtakuwa mko free kama jinsi ambavyo mnataka. Wakamwambia bana madam usijali, tunajua kabisa kwamba sio wewe ambaye umefanya haya mambo. Kwa hiyo uwe na amani. Lakini wakati anawapush wao waende sehemu nyingine, madam naye akana mpango kwenda sehemu nyingine kabisa. Wakamuuliza madam, kwani tusiende pamoja? Akamwambia hapana, nyie nendeni tu, mimi nina sehemu nyingine ya kwenda, kwa hata msiwe na wasiwasi. Lakini Soko kuondoka, alikuwa amebaki pale anataka kuona kwamba madam anaelekea wapi hasa, akiwaza kwamba labda atakuwa ni msaliti nini. Lakini kumbe madam anajua kabisa kwamba maaskari wa kutoka kwa mfalme Guang walikuwa wanakuja hapo na wakaisha kumkamata na kumua vibaya sana. Sasa Soko hilo jambo lilimuumiza, maana nakumbuka kipindi ambacho madam alimsaidia sana, bali hata yeye alikuwa haelewi kwamba aelekee wapi. Sasa huko kwa Yulmo akaendelea kumtekea binti. Binti alikuja kupona akatoroka tu moja kwa moja akaondoka. Na muda huo akaenda kumtafuta kwamba Nokdu yuko wapi. Akaja kugundua kwamba kumbe Nokdu aliumia sana kipindi kile ama siku ile ambayo ugomvi ulitokea katika kile kijiji cha wajane pale. Kwa hiyo akaamua kuanza kumtekea kwa siku kadhaa. Ilipofika saa tu akaona kabisa kwamba huyu anakaribia kupona, akaamua aondoke moja kwa moja kuelekea kule Hanyang ambako alikuwa na mpango wa kwenda tangu mwanzoni. Kufika kule alikuwa na mpango wa kumua mfalme, lakini sura yake haijui, haelewi kwamba anaanzia wapi, ukizingatia kwamba ufalme huwaga una walinzi mamia na mamia. Kwa hiyo akaanza tu kuwa na urafiki na moja kati ya watumishi pale katika palace. Nani yake ilikuwa basi kama akipata kazi ama akipata namna ya kuweza kuingia katika palace ataweza kufanikisha hilo jambo lake. Sasa akiwa kule na urafiki na huyo maid akamwambia bana, mimi naweza nikakufanyia namna uweze kuingia ndani ya palace, lakini kuna mwanaume mmoja hivi alinishikilia siku moja katika bembea, alinidaka, nataka huyo mwanaume umpate afu niletee. Kile ambacho nakijua mimi ni hichi kitu kidogo tu, akamchorea, lakini pia huwaga anapenda kuwepo katika bembea. Kwa hiyo ukimkuta pale naomba uambie kwamba kuna mwanamke ambaye anataka akuone. Lakini muda huo Nokdu akiwa pamoja na Master Huang pamoja na Engdu nao wakaamua kuondoka moja kwa moja kuelekea Anyang huko. Madhumuni yalikuwa mawili tu, namba moja kumtafuta Dongjo, lakini namba mbili ili Nokdu aweze kuconfirm kwamba hii identity yake ni ipi ya sasa. Sasa alipokuwa kule, yule jamaa ambaye anamkubali sana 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 Nokdu akaamua kuwaofa nafasi ya kukaa nyumbani kwao, lakini pia kuwaofa masuala mazima ya finance, Yaani wakae sawa, waweze kula, waweze kuvaa na vitu vya design hiyo. Kumbe huyu jamaa naye ni atoka katika familia ambayo ni familia ambayo inajiweza sana hapo Joseon. Kwa hiyo akaambia nyinyi msiwe na wasiwasi, mtakaa hapa na Nokdu, wewe utachukua identity ya kazini wangu mmoja hivi ambaye yuko mbali mbali sana siku hizi, anakaa katika mavijiji ukaitwa Yonso. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa Yonso. Sasa akiwa pale mjini, wote anaendelea kuzoea mji, mara kwenye bembea, mara katikati ya mishemishe zake, akakutana na mtu ambaye yeye alikuwa anamfahamu lakini hawajakuwa marafiki sana.
Yaani kama rafiki kiasi kwamba ilikuwa kila kukutana lazima wafurahi, waongee pamoja na nini. Yule rafiki yake na Nokdu akamwambia kwamba yeye anafanya kazi kama chief wa polisi. Nokdu akasema basi ni jambo jema, maana na mimi nimetamani sana sasa hivi niwe polisi. Kwa hiyo ninajaribu kuhakikisha hapa natafuta vitabu na nini nasoma ili niweze kufanya civil exam, niweze kuwa askari mwingine. Nia yake Nokdu ilikuwa niweze kuwa karibu na mfalme ili kuweza kumjua vizuri zaidi, aweze kusikia mengi zaidi, maana imeshasemekana kwamba ati yeye ni mtoto wa mfalme. Na bila kujua kabisa kwamba huyu mtu ambaye anaongea naye sasa hivi ndiye mfalme mwenyewe. Sasa huyu mtu anamuuliza kwamba ehe, kwa hiyo wewe mpaka unataka ufanye civil exam uingie katika ufalme, unataka ugundue nini kwani? Anataka tuonane na mfalme face to face. Natamani tena sijui kwa nini, lakini nako ka ambition. Anambia basi ni sawa, hamna neno. Kama ni hivyo ukafanya mtihani utakuwa sawa tu, wala usijali. Sio migumu wala nini. Ambia kweli wala sio shida ile, wala usio na wasiwasi. Sasa wakati anaendelea na hizo process, akaamua moja kwa moja pia aende katika nyumba ya Minister Heo, maana anaweza kagundua kitu. Kufika pale, kwanza akashangaa kumkuta baba yake. Kumbuka last time wakati jamaa amekuja katika mji aliishia hapa kwa Minister Heo. Sasa baada ya hapo Minister Heo akaamua amtunze pale for the time being, maana hao ni marafiki kusema za ukweli kabisa, hata paka na mfalme ni rafiki yao. Sema kitu ambacho amepishana na mfalme ni factor kwamba mfalme aliamua kumua mtoto wake miaka 20 ambayo alikuwa amepita. Lakini wakati wako pale, mara askari kutoka kwa mfalme wakawa wamekuja pale, kwa akaanza kumfukuza na kudumu moja kwa moja kuweza kumkamata ili aweze kuwa questioned kwamba kwa nini yuko katika sehemu hiyo. Hasa muda huo wakati wanamfukuza, wakutana mahali fulani na mfalme. Kisha akampa hizo taarifa kwamba bana, tumekutana na mtu katika nyumba ya Minister Heo, kwa tumeamua tuanze kumfukuzia ili tuweze kumkamata afu tumlete kwako. Akauliza mmemwona sura? Ambia hamna, lakini amekuwa amevaa vazi fulani vijeusi na tunahisi ameingia katika nyumba moja hivi. Kwenda katika hiyo sehemu, kumbe Nokdu akakutana na Dongjo katika hizo kimbia kimbia. Kwa hiyo Dongjo ikabidi appreciate kama vile walikuwa wanafanya mambo yao katika chumba hicho. Kwa hiyo ameingia hivi, mfalme anawamulika, anashangaa jamani, hawa ni wapenzi tu, mbona hawana shida hawa? Ni tu vijana, unajua vijana maji ya moto, majenzi hao waoga wana taabu sana. Lakini hawa jamaa hawana taabu kabisa, afu hata hivyo nawajua. Kwa hiyo hata mzee na wasiwasi acheni nao. Kwa hiyo kwa namna hiyo tu akawa amepona. Askari wakaendelea kutafuta sehemu zingine, wakati mfalme anatoka nao kiulaini, asijue kabisa kwamba hawa ndio watu ambao wanawatafuta. Sasa sababu Nokdu akashampata binti, akagoma kabisa kumwachilia, kama bana mimi yani labda ni uwawe tu nitakuachilia. Kwa hiyo ni lazima tuende kule ambako ulikuwa umelala na wewe ndio ulale huko na shughuli zako zote kuanzia sasa hivi zifanye kutokea hapo. Basi bana akakubali binti, wakaenda pamoja. Siku ya pili ilipofika, Dongjo akafanikiwa tena kukutana na yule Vice Curator Master Huang pamoja na Ingdu na akafurahi sana. Na baada ya hapo pia akaenda kukutana na yule Palace Maid ambaye kwa sasa hivi akaamua mpe njia nyingine basi ambayo ataweza kumsaidia kufika Palace. Maana kwanza ile incident ya kumtafutia mwanaume ambaye kwa sababu kutana naye katika bembea. Kumbe kwa kuna wanaume wawili ambao Dongjo alikuwa anawachanganya, mfalme pamoja na Nokdu. Mfalme naye huwa ni mtu ambaye katika hiyo bembea. Kwa hiyo kwa ile description aliyokuwa amepewa akahisi kabisa kwamba huyu mtu alikuwa anamuongelea huyu mfalme. Kwa akamwambia bana wewe, huyu jamaa, maana alikuwa hata mfahamu. Kuna mwanamke anataka akuone usiku. Sasa ile usiku ulipofika, jamaa ameenda pale, yule maid alipoona kwamba ni mfalme akaamua kukimbia balaa. Dongjo akashangaa, hey, huyu mtu ana shida gani? Mbona kama kana jamaa ni peace kabisa. Kwa akaamua kuanza mazoea naye bila kujua kabisa kwamba anafanya mazoea na mfalme. Kwa sasa hivi huyu maid anampa njia nyingine ya kuweza kuingia katika palace. Lakini hamwambii kabisa kwamba yule mtu alikuwa ni mfalme. Huku muda huo Yulmo bado anafanya njama yake ile ile ya kuhakikisha kwamba anazidi kuwa anapata nafasi ya ufalme. Kwa hiyo akaamua kumwambia Sok pamoja na wale cops au assassins wengine kwa basi wawe katika upande wake, waweze kufight kwa ajili yake ili aweze kupata ufalme. Na kama akipata ufalme atahakikisha kwamba anapata vitu vizuri na vitu vinono katika ufalme. Lakini wale hawawezi, maana umeshaona jinsi alivyo mnyama akitaka kuua watu just because of madaraka. Sasa kama yeye ni prince anaua watu, akiwa mfalme je, si nchi nzima itabidi tulambe mchanga kwa ulimi? Sasa katika shughuli za Nokdu pamoja na Dongjo wakaingia katika shida moja fulani hivi kwa wauni, wakachapika kweli kweli. Sasa Nokdu akaishia kupata majeraha, kwa hiyo ikabidi Dongjo amsindikize moja kwa moja mpaka clinic aweze kupatiwa matibabu na kuwa sawa. Sasa matibabu yale yameendelea mpaka usiku, kwa akaamua baada hapo aweze kuondoka baada ya kuwa sawa. Ila umetoka tu hivi wakaishia kukutana tena na huyu Chief Administrative Officer wa polisi ambaye kimsingi ni mfalme ambaye anamtafuta. Kwa hiyo kukutana naye sasa akawaofa kwamba bana, mtu tukale afu mimi nitalipia kila kitu, yani bili itakuwa iko on me. Kufika kule wakacheka kweli na kila kitu, mambo yakawa yako sawa. Yule administrative officer akasema jamani, mimi nafurahia sana kuwa na nyinyi wawili, yani waga mnanichekesha balaa. Na siku hizi napata tabu pia sana kulala. Ndio maana napenda kuwepo na watu karibu kiasi cha hasa katika mida hii ya usiku.
Nokdu akamwambia kama shida yako ni kulala, basi hebu tuende mahali ambapo naweza nikakufanyia wewe ukapata tiba ya kuweza kusinzia vizuri. Akampandisha kwenye vilima fulani hapo Hanyang. Kufika kule juu kwa kuna view nzuri sana ya Hanyang. Mfalme akamwambia, kwa kweli hii ilikuwa ni worth it. Kuweza kutembea kote kule kuja kuona hii. Kweli ilikuwa ni sawa kabisa. Wewe ulijuaje hivi vitu? Anambia, mimi napenda tu kutembea chifu. Yaani mtu kama wewe una kazi nyingi, lakini mimi naweza kutembea tembea, ndio maana vitu navijua. Lakini kama unajisikia shida kulala, muda mwingine mjifanyishe kazi za kutosha. Kama ni polisi, achana na kuwatuma watu, wewe pia naye nenda uchoke, ikifika usiku mwili wako utatamani kulala. Lakini baadaye Dongju naye akamshauri kitu kwamba kama unajisikia kweli ni vibaya sana kulala, unaweza kuomba moja ya family members. Kwani hauna mke hivi labda watoto? Uombe ulale nao, wale pia kukupa company, unaweza ukalala salama. Lakini mfalme anakumbuka kabisa kwamba ni miaka hajamuomba malkia walale pamoja, atawezaje sasa kumwanza? Upande wa pili, Master Heo alikuwa anajaribu kumconvince Yeonjo ambaye aliact kama babake Nokdu kwamba waweze kumshusha mfalme wa sasa hivi alafu amweke Nokdu awe mfalme mpya. Lakini mzee akasema kwamba mimi siwezi kufanya hivi kwa Nokdu. Najua kabisa kwamba Nokdu yeye na masuala ya uongozi ni vitu ambavyo hapendelei kabisa. Kwa hiyo I can't do that for sure. Basi ba Nokdu yeye akaamua kupanga kikao cha siri pamoja na kaka yake. Maana kugundua kabisa kwamba kumbe kaka yake Huang Tai amekuja kujoin forces na Yulmo. Na Yulmo hana nia njema kabisa, na inawezekana ifika hatua akamuua kabisa huyu kaka yake kama akifanikisha yale ambayo alikuwa anataka. Kwa hiyo ile kukaa naye kuongea naye, kaka yake akamwambia kwamba mimi sija forced na mtu, nimeamua mimi mwenyewe kwamba nifanye kazi na huyu jamaa. Kwa hiyo naomba kuanzia leo wala hata usinitafute na usiniletee hizi shida zote. Tafadhali naomba unielewe sana Nokdu. Wewe ushaishi kivyako, naomba na mimi niishi kivyangu. Maana muda wote tumekuwa tunajificha kwa sababu yako tu. Nokdu ajisikia vibaya sana. Lakini muda huo pia ndio kwa muda ambao Yulmo alisikia taarifa za kwamba Huang Tai alikutana na Nokdu. Kwa hiyo akaamua kuvamia hiyo sehemu ambapo wamekutana. Walipovamia kukimbia kimbia, wakafika mahali wakashikana mashati, pigana sana. Nokdu anambia wewe ulinimisi eh? Ndio maana unapenda kuniona kila muda. Akamchapa vizuri kweli ngumi. Anaambia sikia, afa masuala pia kumweka brother yangu katika mambo yako sihataki kabisa. Kwa akatoka hapo, Yulmo amechapikia kisawa sawa. Kesho yake majibu ya mtihani akawa ametoka ile ya civil exam, na mtu ambaye alikuwa ameongoza alikuwa ni Yeonso. Kumbuka Yeonso ni Nokdu. Yaani mpaka sasa hivi ana karibu personalities tatu. Nokdu ya kule Ireland, Lady Kim ya kijiji cha wajane na Yeonso ya hapa mjini. Sasa matokeo yametoka pale, watu wanaangalia Yeonso ndo ameongoza. Kwa that means atapata priority kubwa sana kule katika ikulu. Basi sherehe sasa hiyo ya kuweza kugawa hivyo vyeti na kuwapa hao maaskari nafasi zao ikawa imewadia. Nokdu akawa amevaa vizuri kabisa, yuko sehemu ile, yuko safi kabisa. Pale mbele yao akawa mfalme pamoja na wale waandamizi wake, mke pamoja na mtoto. Hasa Nokdu alikuwa hajui kabisa. Maana kwa kipindi hicho hata hamna masuala ya TV kuweza kujua kwamba nani ni nani na nani ni nani. Show inaanza, ananyanyua shingo hivi, eti prince aliyoko pale ni Yulmo. Kwani Yulmo ni prince kumbe? Akajua moja kwa moja ameshaharibu. Jambo lake kutaka kuja kuwa askari katika ufalme limeshaharibika. Cheti kinatolewa kwa mwanafunzi wa kwanza, anamcheki hivi. Oh, chief administrative officer huyu. Imekuja tena mfalme. Akaishia kupanic pale. Kwa kumbe muda wote nilikuwa naongea siri kwa mtu ambaye ananifahamu. Afa hata dogo lake pia ananifahamu. Kwani wamepigaje hapa?